Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada alayna as-siyam wa'adna bi raf'i al-khataaya wal atham wa bidukhul dar as-salam. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Khairu man sala wa sama wa hajja wa qama wa tafa wa sa'a. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala an-nabiy ar-rahma qurrata ayunina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, usikum wa nafsi bittaqwa Allah faqad faza al-muttaquna fawzan 'azima. Kila sifa kamilifu inamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi. Mungu ambaye ametufaradhishia saumu na akatuahidi ikiwa tutaweza kusaumu na kuilinda saumu yetu kwamba tutasamehewa makosa yetu na madhambi yetu, na akatuahidi ikiwa tutasaumu na kuweza kuitetea na kuilinda saumu yetu basi tutaweza kuingia katika Daru Salam ama katika nyumba yake ya amani ambayo ni Aljanna. Tashuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mpweke asiokuwa na mshirika wala mwenzie, na tashuhudia kwamba kipenzi chake Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake, huyu ambaye ndiye mbora wa wale waliosali na kusaumu, yeye ndiye mbora wa wale waliohiji na kufanya qiyamul lail, na ndiye mbora wa wale waliofanya tawafu katika ibada ya hija. Hakuna mwanadamu ama kiumbe chochote cha Allah aliyefanya ibada akawa bora kuliko Mtume Muhammad. Rehma na amani zimuendee bwana kama huu na jumla ya watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wale walioongoka na kumfuata na wote ambao watakaowafuata hawa kwa mwenendo wao mpaka siku ya kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hawa. Watukufu ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, kwa kuwa hakuna kufaulu kwa zaidi ya yule aliyemcha Allah ukweli wa kumcha. Fi khutbatina al-yawm sanatakallamuna insha Allah an fadail shahri Ramadhan. Katika khutba yetu ya leo, akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutazungumzia kuhusu miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi huu una fadhila nyingi sana. Hakuna mwanadamu awezaye kuzungumzia fadhail za mwezi huu. Basi Mwenyezi Mungu anijalie niwe mwepesi wa kuzungumza na ninyi wepesi wa kusikia, tubahatike angalau baadhi ya fadhail ya mwezi huu. Ya maashara almuslimin, enyi ninyi umma wa Kiislamu, natafayau fi hadhihi alayam dhilal shahri Ramadhan. Sote tafahamu kwamba katika siku hizi tuko chini ya kivuli cha mwezi wa Ramadhan. Ramadhan kwetu sisi ni kama mti ambao unatupea kivuli, na pakiwa mti ambao ni mpweke katika kijiji, basi mtawaona wazee wa kijiji kile, vijana wa kijiji kile. Pindipo jua linapokuwa kali, basi wote watataka kivuli kwenye mti ule. Nasi basi tuchukue Ramadhan kuwa ni ule mti ambao ni mpweke katika mji wetu, na twaendea chini ya Ramadhan ili tufaidike kwa kivuli kile cha Ramadhan. Wanuhamiduhu subhanahu wa ta'ala bi an madda bi amarina linadrika hadha shahr al-azim, na tumtukuze, tumsifu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutuwazima umri tangu mwaka jana mpaka leo tuweze kudiriki mwezi huu mtukufu, mwezi huu adhima. Wal mawsim al-kabir, na huu ni msimu uliokuwa mkubwa sana, kwa sababu kuna wale tulidiriki nao Ramadhan ya mwaka jana, ya mwaka juzi, ya mwaka juzi kutwa. Wengine wanahesabu 10, wengine wanahesabu 20, wengine wanahesabu 30. Huu ni msimu. Lakini bahati mbaya kwetu sisi Kuna wale tulikuwa nao mwaka jana hatuko nao mwaka huu, msimu huu wameuvunja wao, kwa kuwa labda ni wagonjwa hawapate fadhila ya mwezi huu, kwa kuwa labda wameshatangulia mbele ya haki hawataipata Ramadhani tena. Lakini mimi pamoja na wewe tumhimidi, tumsifu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia muda ule wa tangu mwaka jana Ramadhani iliyoisha mpaka tuingie kwenye Ramadhani hii na tukutane na msimu huu mkubwa sana wa kusaumu mwezi wa Ramadhani. Ash-shahru alladhi yatanafasu fihi almutanafisun fi ta'ati rabbihim. Mwezi huu wa Ramadhani ndio ule mwezi ambao wanashindana wale wanaoshindana katika kufanya taa ya Mola wao. Wale tuliokuwa nao katika hutuba yangu niliyohutubu hapa mara yangu ya kwanza kupanda mimbari hii, tulikuongeleeni kwamba mwezi huu ni mwezi wa takwa, si mwezi wa imani. Muislamu, mwezi huu usikuletee imani. Ikiwa Ramadhani imekuletea imani, fahamu wewe si Muislamu. Wewe na imani mko mbali. Ramadhani haileti imani, Ramadhani yaleta takwa. Kwa kuwa Ramadhani inawajia wale ambao tayari wana imani. Sasa mwezi huu ambao ni zawadi, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi ninyi mlioamini. Watu wanaopewa Ramadhani ni walio na imani. Si kwamba Ramadhani kuletea imani, bali Ramadhani kuletea takwa. Sasa huu mwezi ndio ule mwezi ambao wale wacha Mungu, wale waaminifu ambao wanapata takwa, wanaonekana wakishindana kwenye imani, wakishindana kwenye mambo ya kheri, wakishindana kwenye taa, wakishindana kwenye ibtilai ya kila kitu. Huyu amesoma juzu moja kwa siku, yule akasoma juzu tatu kwa siku. Huyu amelisha maskini watano, yule akalisha maskini 50. Huyu alisema mimi swala zangu zote tano nitaswali misikiti tofauti. Huyu akasema basi mimi swala tano misikiti tofauti na sunani zake misikiti tofauti. Ni mwezi wa kushindana, na twashindana katika mambo ya kheri. Tusishindane tu kwenye komiko. Hawa watauzisha shifa, wasiuzisha shifa, haitusaidii kitu hii. Hawa ni wale treze, hawa ni wale senke, haitusaidii kitu hii. Tushindane katika ubudia, tushindane katika ibada. Huu ndio mwezi wa ibada. Waqala shair, kuna mshairi wa Kiarabu amesema, atani ramadhani mazariuna ibada, imenijia Ramadhan shamba ya ibada. Basi ukipelekwa kwenye shamba, wewe lima sawa na uwezo wako. Nikakupa shamba, halafu mimi nimeshalima nikapanda, chakula kimemea, alafu nakupeleka Sheikh Shote, ingia humu, hii shamba vuna mpaka 18h30. Utakuwa mjinga ikiwa utavuna hembe mbili tu tangu alfajiri mpaka 18h30. Alafu nampeleka mtu mwingine, haya Sheikh Kabla, ingia hapa vuna, akatoka na tone mbili ya hembe. Alafu kesho uje useme wallahi mimi Mungu ananioneaga bana. Ah, huyu tumeanzaga naye, ulivuna mbili, amevuna tone nzima. Sheikh, Ramadhan ndio ule wakati ambao Waislamu wale ambao wana takwa, wale ambao ni waaminifu kabla ya Ramadhan, alafu Ramadhan na waletea ucha Mungu, wanashindana katika kufanya mambo ya kheri. Ahbabi, ndugu zangu Waislamu, fahamuni kwamba mwezi huu wa Ramadhan, fashahrukum shahru siyam wal qiyam, mwezi huu ni mwezi wa kujiziwia chakula na kinywaji mchana wote, na ni mwezi wa kufanya visimamo katika usiku wake. Waqad damana Allahu wa rasuluhu liman addahima biimanin wa ihtisabin bimaghfiratin ma taqaddamuhuma min ithm. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtumi wake wameshatupa dhamana, wametupa garanti ya kwamba yule Muislamu ambaye ataweza kutekeleza swaumu ya mwezi huu mchana wake na visimamo vya usiku wake. Hapa nikiongelea visimamo nazungumzia kwa jumla, kwa sababu kwenye tarawih, kwenye mwezi wa Ramadhani Waislamu tumeonekana kuwa wazembe tukifanya kisimamo kimoja usiku. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kisimamo kimoja, si tarawih peke yake. Kuna qiyamu awali al-layl, kuna qiyam kile kisimamo cha mwanzo wa usiku ndo tarawih, ambacho masahaba walisali rakaa 20.
Wa qiyamu akhir layl, na kisimamo cha usiku wa pili, tahajjud, ambacho masahaba wamesali rakaa 8. Lakini sisi bahati mbaya twasali tarawih tukasahau kuna tahajjud. Na tunaposali tarawih twasali rakaa 8. Si makosa, lakini tufahamu katika mwezi wa Ramadhani kuna visimamo viwili. Kuna kisimamo cha baada ya isha ambacho tunaita tarawih, na kina kisimamo kile ambacho ukishalala wewe unaamka kuswali. Masahaba walipendelea kuswali rakaa 8 kama alivyoswali Mtume, lakini wewe sikulazimishi 8. Jitahidi hata 2 alafu umalizie na witri. Sasa Allah na mtumi wake wametupa garanti kwamba Muislamu yeyote atakayefunga ukweli wa kufunga michana ya siku hizi za Ramadhani na akasimama ukweli wa kusimama masiku usiku wa siku hizi za Ramadhani, kwamba yeye ameshasamehewa madhambi yake yote. Katika riwaya Mtume asema atarudi kama siku aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake. Inna hadha shahr huwa shahrul birri wasadq, hakika mwezi huu ni mwezi wa wema na sadaka. Waislamu, tuangalie mji wetu, namna mji unavyokumbwa na matatizo, tena matatizo ya kiuchumi hasa. Waliokuwa ndo wakulima, ndo wafugaji katika vijiji vinavyozunguka Goma, wote wamekimbia vijiji vyao, wameacha nyuma yao ufugo wao, shamba zao, mali zao, kila chao, wakaa na sisi katika makambi ukimbizini. Alikuwa mtu anahesabu ng'ombe, anahesabu kondoo, anakaa ndani ya bashi ya 1 metre sur 2. Tena yule ndo ana VIP, wengi ni 1 sur 1 kabisa. Hebu jiulize, ni wangapi umewafanyia wema? Hadha shahrul birr, huu ni mwezi wa wema. Ni wangapi katika hao Waislamu na wasio Waislamu? Kwani kwenye kufanya wema hakuna habari ya dini, ila Muislamu ana haki mara mbili. Hadha shahru sadaqa, huu ni mwezi wa sadaka. Umemtolea sadaka nani ndugu yako Muislamu humu ndani msikitini, hapa nje? Walio Waislamu na wasio Waislamu, ni wangapi umewatolea sadaka, na ni sadaka ipi uliowatolea? Fahuwa shahrun fihi akthar, fahuwa shahrun fihi alkathiru min alfadail, mwezi huu mna nyingi za fadhila kama nilivyoanza katika mwanzo wa khutba yangu. Wa jawaiz, na kuna malipo mengi sana katika mwezi huu, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametuonesha kwamba Muislamu yule ambaye katika mwezi wa Ramadhan atakifanya kitendo kimoja cha sunna, yuwapata malipo ya yule aliyefanya kitendo kile kile lakini cha faradhi. Yaani ukaswali rakaa mbili zozote za sunna, walipiwa malipo ya yule aliyeswali swala ya faradhi, wakati sunna moja, faradhi moja ni sawa na sunna 10. Lakini hakumalizia hapo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, na ukifanya faradhi moja basi wahesabika umefanya faradhi 70. Atakaye swali ya dhuhuri moja katika mwezi huu ahisabika ameswali ya dhuhuri 70. Atakaye fanya sunna yoyote, sunna yoyote iwe ni muamala, kwani sunna pia zina vipengele. Kuna zile sunna muamalat ambazo mtume amefanya kwa sababu ni mwanadamu, kwa sababu labda ni Mwarabu, ni vitu vao vya Kiarabu, aliwakuta Waarabu wanavifanya naye akaendelea kuvifanya, hakuvikataza. Kwa hiyo hiyo si sunna ibadati, si ibada kuifanya ile, bali ni sunna muamala. Ndio sawa na kuvaa kanzu, ndio sawa na kula kwa mkono. Hizi zilikuwa ni tabia za Waarabu kabla ya Uislamu, katika Uislamu na baada ya Uislamu. Hiyo ni sunna muamala. Vile vile kuna sunna ambayo ni ibadati, sunna alizokuja nazo mtume yeye, hata Waarabu ikawa kwao ni jipya. Ndo kule kusimama usiku, kule kusaumu lundi na jeudi, kule haya mambo yote ya sunna haya utakayoyafanya katika mwezi huu, mchana wake au usiku wake, unahesabika umefanya faradhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha kwamba katika mwezi huu fihi lailatul qadr, kuna usiku ule wa qudra.
Allati hiya khairun min alfi shahr, ambao usiku huu wa kudra, usiku huu mwenye hishma ni usiku bora kuliko miezi 1000. Waman qamaha, na yeyote katika Waislamu atakayesimama katika usiku huo imanan, akiwa na iman, wahtisaban, na akitarajia kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yuwasamehewa yale aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna a'mala albasita fi hadha shahr laha ujurun adhima, hakika jambo hata lile ndogo tu, lile ndogo, lile jambo la bure kabisa likifanywa kwa ikhlasi katika mwezi huu lina malipo makubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba kwamba ukamfuturisha Muislamu aliyeswaumu unapata thawabu ya ile thawabu ya saumu yake na thawabu ya saumu yako. Wale maskini walikuja kumwambia Mtume, sasa hii sisi haitupate hii, sisi tuna nini ya kufuturisha mtu? Jibu lake Mtume Muhammad aliwaambia, ittaqullah, mcheni Mola wenu, walau bitamr, hata kwa tende moja. Tende nini hapa? Tende nini? Tende moja. Mtume asema hata kwa tende moja basi wewe mpe mtu kufuturu, ukampea yule Muislamu aliyesaumu kufuturu ile tende yako moja, basi una malipo ya ile saumu aliyoisaumu yeye. Sasa wewe jifikiri, kuna wazee hapa kila siku juzu moja, wengine kila siku juzu 5, alafu wakawatembelea wagonjwa, alafu wakafanya khairati nyingi, usiku wake amesimama qiyamul lail, alafu inapofika muda wa kufuturu wewe umempa tu kitika kimoja, tende moja, haba moja ya tende tu, haba tamr moja ya tende, akafuturu, wewe ukabahatika kupata zile thawabu alizozipata yeye. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu hamnyimi mtu yeyote kila alichokifanyia jitihada yake, asema la yanqusu min ajrihi shay'a, na yeye aliyefanya hayo yote aliyoyafanya Mwenyezi Mungu hatamnyima wala hatampunguzia lolote katika ile thawabu zake. Ni mfano, atakaye nifuturisha leo, mimi nitapata thawabu ya saumu yangu ya leo, na yeye atapata thawabu ya saumu yangu na thawabu ya saumu yake. Huu mwezi mkubwa sana, occasion en or. Ndio nimeleta mfano mzuri. Ukatumwa sokoni, unaambiwa we chukua vote vimeshalipwa, we beba tu. Bwana, usibebe kilo kimoja, beba ya mwaka mzima. Ukabeba kilo kimoja, kesho kutwa utakuja kuomba, wanakuambia ile offer imeshaisha. Unafanyaje? Waqad sharaa Allah subhanahu wa ta'ala lana siyam hadha shahr, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka tufikie malipo haya makubwa ya jambo ndogo lipewe malipo makubwa sana, ametuletea sharia ya kusaumu katika mwezi huyu, linasilu bidhalika ila darajati taqwa, ili tuweze kupitia saumu hii kupata daraja ya uchamungu. Liqaulihi ta'ala, bana a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah atuambia, enyi mlioamini, mwalazimishwa kusaumu, imelazimika kwenu saumu kama ilivyolazimishwa saumu kwa wale waliotangulia, yani Bani Israil, ili mpate ucha Mungu. Kwa hiyo ibada hii ya saumu imekuja kuwakonfirme waaminifu wapate daraja ya ucha Mungu, si kukuletea wewe imani. Ndio mtaona wale ambao katika Ramadhan ndo wanaletaga imani yao inaishaga kwenye Shawwal. Kwani Ramadhani haikuwajia wale. Ramadhani iliwajia wale ambao katika Rajab, katika Muharram, Safar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jamad al-Awwal, Jamad al-Thani, Rajab mpaka Shaaban walikuwa tayari ni waaminifu. Ramadhani inakuja kukonfirme imani yao kwa kuwaletea ucha Mungu. Ndio kaona mtu na mtizama ameshasaumu saumu 20, lakini hana athari yoyote ya ucha Mungu katika yeye. Fahamu huyo hajawahi kusaumu, kwa Kwa sababu kila Ramadhani inapokuja haimkuti ni mwaminifu, inamkuta bado hajawa mwaminifu, alafu anafanya sambla ya kuwa mwaminifu katika Ramadhani. Ikiondoka Ramadhani anarudi katika maisha yake ya kawaida. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu kama hao. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe sisi miongoni mwa wale ambao hii Ramadhani inakuja kukonfirme uaminifu wetu, ituletee ucha Mungu na tubaki na uaminifu baada ya hii Ramadhani, itukute Ramadhani itakayokuja inshallah sisi ni waaminifu. Ayuha sawam, enyi ninyi mnaosaumu, i'lamu anna siyam min ibadati aljalila, fahamuni kwamba saumu ni mmoja katika ibada kubwa sana. Natoa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitusifia sala asema as-salatu imaduddin, sala ndo nguzo kubwa ya dini, na hili halina komentari. Sadaka rasulina, mtume wetu ameshatuambia kweli, sala ndio nguzo kubwa ya dini. Lakini je, umeshawahi kusikia mtu ana deni ya swala? Mathalan, mwanamke ameanza kusaumu Ramadhani, baadaye katika Ramadhani akapata na hedhi, akaanza kula mchana na pia akaacha kuswali, kwa sababu haswali mpaka awe tahura, haswaumu mpaka awe tahura. Ibada hizi mbili zinashikamana kwenye tahara. Mwanamke haswali mpaka awe tahura, haswaumu mpaka awe tahura. Inapomalizika hedhi, anaendelea kuswaumu, anaendelea pia kuswali. Ikimalizika Ramadhani, yuwalipa nini? Yuwalipa peke yake saumu, halipi swala. Wakati Mtume amesifu swala akasema as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini, lakini swala hailipwi, saumu inalipwa. Mkaniuliza ina daraja gani saumu? Mimi nitakujibieni sijui daraja ya saumu, kwa kuwa hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakujua daraja moja kwa moja ya saumu ni ipi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu li wa ana ajziu bihi, saumu ni yangu mimi Allah, na mimi Allah peke yangu ndo nailipa, najua malipo haswa. Manake Mtume yale aliyotuambia man sama Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ni madogo katika malipo ya saumu. Kule Mtume kutuambia atakayefunga Ramadhani Mungu anamsamehe madhambi yote ni madogo katika malipo ya saumu. Malipo ya saumu ni kubwa sana, ambayo ile kongwe Allah peke yake ndo anaifahamu, hata Mtume haijui. Hadha min ibadati jalila, saum ni katika ibada tukufu sana, adhiman, kubwa sana. La ya'lamu fadluha wa qadraha ila Allah ta'ala, hakuna ambaye anafahamu fadhila ya saum wala malipo ya saum isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min al-arkan al-islam al-khamsa, na saumu ni moja ya ile nguzo tano ya Uislamu. Kwa hiyo yule yoyote ambaye atakuwa anawajibika kufunga saumu alafu hakufunga saumu kwa kuwa kataka asifunge saumu, afahamu avunja mmoja miongoni mwa nguzo tano ya Uislamu. Kwa hiyo hukumu yake ni ile ile kama hukumu ya tariku sala. Hukumu yake ni kama ile ile hukumu ya yule aliyesema waungu ni wawili. Kwani katika nguzo ya Uislamu, nguzo ya kwanza ni kusema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Ukivunja hiyo, sitaki kusema hauna Uislamu, na mwachie Mwenyezi Mungu aseme kwamba huna Uislamu. Mali yakulu hadha in kana khaira minkum, siongee hili kwa kuwa mimi ni mbora kuliko ni ninyi. Ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe kama mlivyo ninyi. Wa kullu ibn adam khati'u, na kila mwanadamu ni mfanya makosa. Wa khairu khati'ina taibin, na bora wa wale wanaofanya makosa ni yule ambaye baada ya kufanya makosa hujutia, hutubia na humwahidi Mwenyezi Mungu, nitafanya jitihada nisirudie tena. Juzi kabla ya Ramadhani tulikuwa sisi labda hatuna imani, alafu tunataka kumuonesha Mwenyezi Mungu kwamba tuna imani katika Ramadhani hii. Tumwambie Mwenyezi Mungu, na nitabaki na imani hata baada ya Ramadhani, na tutubie madhambi yale tuliyoyafanya kabla ya Ramadhani, tutubie hata haya tunayoyafanya katika Ramadhani, na tumwahidi Mwenyezi Mungu kwamba tutafanya jitihada tubaki katika mfumo huu. Istaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah.
Alhamdulillah, ashukuru lillah, asqi salati wa salami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ahbabi fillah, usikum wa iyaya maratan ukhra bittaqwa Allah. Sifa ni za Allah na shukurani ni ya Allah, na ninazimiminia rehma na amani kwa mjumbe wa Allah, na ninashuhudia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia kuwa Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake. Vipenzi vangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mara nyingine tumche Allah. Kubenefisie, kuganye, kushinda, kufaulu ni kwa wale waliomcha Allah ukweli wa kumcha. Ayuha sawam, enyi ninyi mnaosaumu, inna saimul haqiqi, hakika yule anayefunga kwa uhakika, mfungaji hakika, huwa alladhi yahrusu ala al-ibtiad an al-lahwi al-batil. Anayefunga Ramadhani, ukweli wa kufunga, mfungaji hakika si yule ambaye yuwajinyima kula na kunywa tu. Basi ikiwa hivyo, manake wadeplace ndio masaimina wa kwanza wale. Kuna wengine mliona video yule mama ameanguka tu hivi alipopewa maziwa akasema nina siku 4 sijakula wala kunywa maji. Allah muhifadhi pamoja na dini yake, amuhifadhi na amlete kwenye njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu. Siku 4 hajakula hajakunywa, lakini yule asaumu hajasaumu. Inna saimu alhaqiqi, hakika mfungaji wa hakika, mfungaji wa kweli, huwa alladhi yahrusu ala al-ibtiad ala al-lahwi al-batil, ni yule ambaye anajishughulisha na kujiepusha na tamaa zilizo batil, tamaa zetu zile. Kufunga si kufunga kula na kunywa tu, hapana. Kufunga ni kufunga pia kila ambacho ni tamaa ya nafsi yako. Na tusidhani mimi kila siku nikiongelea watu kuhusu saumu na wakumbusha hili jambo, tusidhani kwamba tutafunga dhambi alafu tutazifungua baada ya Ramadhani. Hatufungi dhambi. Kwani kula ni dhambi? Hatufungi dhambi. Kama mtu anadhani mimi nakuja kufunga Ramadhani, naingia nakuja kufunga dhambi, wewe kula tu, usijisumbue. Hatufungi dhambi, twafunga halali. Kula halal, haki yako kula. Allah ndo amekupatia mwanadamu, lazima ule. Lakini katika Ramadhani ukafu tena. Neno saum si kukatazwa, maana yake kilugha ni kujiziwia, substenir, ni wewe ndo unajiziwia. Maana ukasema saizi nataka kula, wewe nani anakukataza kula? Ukitaka kula wewe utakula tu. Ni mtu ajiziwie kula, jambo la halali, haki yake. Kunywa, jambo la halali, haki yake. Kustarehe na mke wake mchana kwa wale ambao ni mutazawijin, jambo la halali, haki yake. Lakini hayo ndio ujiziwie, si dhambi. Ama dhambi ni wewe uwe nayo mbali kabisa, si wewe kujiziwia. Kuwa nayo mbali. Wa hadha fi Ramadhan wa ghairi Ramadhan. Huko kwenda mbali na dhambi ni jambo la kufanya katika mwezi wa Ramadhan na nje ya Ramadhan. Ama kujiziwia kula, kunywa, kustarehe na mke wako, hii ni mambo ya swaumu tu. Baada ya swaumu anza tena. Lakini dhambi, ndio maana Ramadhan hatufungi dhambi. Maana tungefunga dhambi basi ingekuwa siku ya Eid ni siku ya kufetea dhambi. Lakini twafunga vile ambavyo si dhambi kwetu, kula. Na ndio maana siku ya Eid basi twafungua, twafetee chakula, kunywa, kufurahi na wake zetu. Na kwa hiyo mfungaji halisi si yule anayefunga kula na kunywa, au yule anayejidanganya kwamba mimi naacha dhambi. Hapana, bali ni yule ambaye atakifanya kiwiliwili chake kiwe mbali kabisa na yale ambayo ni mambo ya batil. Kila raha ambayo ni ya batil ifanye iwe mbali na wewe, fi Ramadhan wa fi ghairihi. Fasiyam la yani al-ibtiad min al-mafturat faqat. Kusaumu kama nilivyosema Hakulete maana ya kujiepusha na vile ambavyo vinafungua saumu yako, kula na kunywa tu, hapana. Bal huwa al-imsak, saumu ni kujiepusha lilain anil haram, ni kujiepusha na nini? Kujiepusha macho yako pia yasione haramu. Wewe usiseme sikutenda, sema pia sikuona. Ni kujiepusha anil fam, kwamba kinywa chako, ulimi wako, mdomo wako usiongee haramu. Lakini bahati mbaya saumu yetu tukaihesabu upande huo, basi saumu ni teori kwetu. Saumu yetu tukaihesabu kwamba hatutaki kuona haramu, saumu ni teori kwetu. Vijana, tukimaliza hapa tu tutakwenda wapi? Mtaani. Tunapiga dame, tunapiga ludo, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Bwana wewe ukae kama kwako subha bid'a, basi fanya kwa mkono hata subhanallah, alhamdulillah. Hii dhikri ni faradhi hii. Ukisema subhanallah mara moja ni faradhi moja. Katika Ramadhani unakuwa umefanya subhanallah mara 70. Ukifanya 1000. Hujawahi maisha yako yote kufanya tasbihi ila pale unapomaliza swala. Basi katika Ramadhani ndio ujikaze basi kufanya tasbihi. Katika Ramadhani funga mdomo wako. Zile group, sijui group Islamic Info vitu gani hivi. Tuache kwanza kutukanana Na tukaweza kufanya mwezi mzima hatutukanane, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie pia katika Shawwal tusitukanane, pia Dhulqa'da tusitukanane, pia Dhulhajj tusitukanane. Mwaka ujao tuanze tena Muharram bila kutukanana. Lakini mpaka jana tu kulikuwa audio za kutukanana katika hiyo group jana. Alhamdulillah mimi siwagi ndani, lakini Waislamu mnapendaga pia kutransfere sana. Katika kutransfere nimetumiwa huyu amemtukana huyu, huyu amemtukana huyu. Billahi alaikum, hii dini gani? Ma hadha din? Kuswaumu si kukataa kula na kunywa tu. Fanya pia macho yako ya swaumu, fanya pia kinywa chako kiswaumu, fanya pia mashikio yako yasisikie. Huyo mwenye kutukana yuwatukana kwa sababu ajua asikilizwa. Mkamnyima kusikia, mkakataa kumsikia, anatukana nani? Wewe usiseme mimi sitasema bwana, mimi humu nakuaga kusikia tu. Vijana sisi reseaux sociaux sana, unaingia katika zile magrupe za kiharamu haramu, alafu mtu anasema mimi siongei, mimi nasoma commentaire tu. Hata kusoma commentaire. Sijaharamisha réseaux sociaux. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Watu wabaya wakafanya mipango, Mwenyezi Mungu pia afanya mipango hiyo hiyo. Réseaux sociaux si haramu, ni ya wabaya ndio, lakini si haramu, kwani kule kule kwenye réseaux sociaux kuna mambo ya dini. Basi wewe si ubaki tu katika mapaje za Kiislamu za mashehe, paje za da'wa, paje za Qur'ani. Twajua TikTok ni zinaa na uchi sana, lakini TikTok haina tu zinaa na uchi. YouTube haina tu zinaa na uchi, haina tu mziki. Ukienda TikTok baki kwenye chaneli ya wale ambao watakukaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna wale ambao wamefanya kaida yao ni kukuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahum yakiduna kaida, lakini Allah amefanya kwamba kupitia njia hiyo hiyo ya TikTok, ya Facebook, ya YouTube akafanya kaida. Ndio anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Watu wabaya wakafanya mipango, Allah naye afanya mpango huo huo kuvunja ubaya wao. Ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, ishhad anni kad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ishhad anni kad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ishhad anni kad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ma kana ala rasulin illa albalagh, hakuwa na lolote mtume illa kufikisha. Katika khutbatul wadaa mtume alikhutubu Jumaa mpaka asri imeingia, akijua ndo mara ya mwisho yuko mbele anakabili wa masahaba wengi kiasi kile. Mtume alipendelea kuendelea khutba. Alipowaona wanachoka aliwauliza, hal balaghtu, jameni nimefikisha? Qalu bala ya Rasulullah, wakamwambia kweli mtume umeshafikisha. Basi namuomba Mwenyezi Mungu na mimi ashuhudie nimefikisha.
Mtume hakuwa na kazi mbili ila kufikisha. Wama alayya illa albalagh, nami sina lolote ila kufikisha. Wa ana qad balaghtu ala ibadik, nami nimeshawafikishia waja wako Allah. Faman shaa minhum falyu'min, miongoni mwao atakayetaka aamini. Waman shaa falyu'min, na atakayetaka asiamini. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Ibadullah, أمرنا الله في محكم تنزيل وشهد لنفسه عن نفسه وللملائكة وقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله على الأربعة خلفاء الراشدين السادات الحنفاء المميزين في كل مهمة الذين جهدوا في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وهم أمير المؤمنين أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب، كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين، والتابعين والتابعات وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين بمشايخنا ومعلمنا وأئمتنا والشهداء والأولياء والأتقياء والزهداء والعارفين والفضلاء والعالمين والمتعارفين والمتعالمين وآبائنا الأولين وأمهاتنا الأولين وإخواننا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داع دعاءه، وقد قلت دعوني أستجب لكم، وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم يا ملك البلاد، يا حياة المراد، حبك في الأرضياد، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم إقليم كيفو الشمالي، واسلم إقليم الإتوري، واسلم إقليم كيفو الجنوبي، واسلم مناطق نيراغونغو، روتشورو، ماسيسي، وفي كل مكان فيه غزوة يا رب العالمين. اللهم انصر وسلم كونغو، اللهم انصر وسلم كونغو، اللهم انصر وسلم كونغو. اللهم متعنا بلذة صيام رمضان، اللهم متعنا بلذة صيام رمضان، اللهم متعنا بلذة صيام رمضان وبركة القيام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعلنا من الفائزين في هذا الشهر العظيم، اللهم اجعلنا من الفائزين في هذا الشهر العظيم، ولا تجعلنا من الخاسرين يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأولادنا من النار ولجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم قلوبنا الضياء والأبصارنا الجلاء، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار. اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان وحقيقة اليقين وحقيقة الفكرة والجهد والإخلاص برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم.